Na hii sasa inaenda kuondoka. Tuko mwishoni. Hii inaenda kuisha hii. Hii amani iliyoanzia kwa tukio lililotokea hapa hii. Hii inaenda kuisha hii. Hii inaenda kuisha hii. Kwa zama hizi zote hizi Biblia ilikuwa imefichwa mbali, ikifanya kazi yake ya kuhubiri kwa shida tu kwenda kujilindiaga na kukaa, wakasema ni heri tukateseke. Waliokuwa watu wakakimbia kutoka Ulaya, Uingereza pale na Ufaransa, wengi wakakimbia wakaenda. Leo ndio naona wanakaa pale Canada, wale wazungu wanakaa Canada, wale wajukuu wao wamebaki pale, wengine wako Marekani pale. Ni wenyewe ile Marekani imeundwa na wazungu kutoka Ulaya, wanakimbia nini? Mateso Ulaya. Juzi tu, juzi juzi watu wakajihatarisha kuvuka bahari ile ya Atlantic kwa kutumia mashua. Teknolojia leo tulizo nazo za mameli hazikuwepo. Ni kutokana na matendo haya mauaji ya Wakristo ndicho kilichomfanya Papa Francis wa kwanza kwa niaba ya kanisa Katoliki aombe msamaha kwa niaba ya Wakatoliki wote duniani kwa
And lest we get on our high horse and think this is unique to some other place, remember that during the Crusades and the Inquisition, people committed terrible deeds in the name of Christ.
Mnamo mwezi wa 9 mwaka jana tulikuwa tumeahidi kwamba kupitia studio zetu za Ufunuo tungeanza series ya Ufunuo 17, unabii wa mnyama apandaye kutoka kuzimu, ambayo itahusisha mfululizo wa lecture 10 zinazobeba matukio muhimu yatakayohusisha kufunga historia ya dunia. Kuzimu. Tunamshukuru Mungu kwamba tulianza utangulizi, lakini kazi ile haikutimia kwa kuwa ilikumbana na changamoto katika studio zetu za Ufunuo, na kwa muda tukawa tumesimama kuifanya kazi ile. Lakini kwa neema yake Bwana Yesu tumepata kibali tena leo kurudi kisiwani Patmo kuendelea na maono ambayo Mungu alimuonyesha mtumishi wake Yohana kwa ajili ya wakazi wa dunia katika ukingo wa kufunga historia ya dunia hii. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi nikualike kwamba liko hubiri la utangulizi tuliloanza nalo katika chaneli yetu ya Ufunuo Studio na Dunia Imefika Jioni. Ukipata nafasi ni vema sana kurejea kujenga msingi pale ili tuweze kuendelea vyema upande huu wa darasa letu la unabii.
Mada yetu inasema mnyama apandaye kutoka kuzimu. Mnyama apandaye kutoka kuzimu ndiyo mada itakayoshika usikivu takriban hotuba zisizopungua 10 zitakuwa zikizungumzia mnyama apandaye kutoka kuzimu na kazi itakayofanyika duniani kufunga historia. Kimsingi, unabii wa sura ya 17 ya Ufunuo ndiyo unabii ambao umetufunulia yote yatakayofanyika karibu kabisa na kuja kwa Kristo. Kwa hiyo nashindwa kupata lugha gani ninayoweza kuitumia kukusii kwamba usiondoke hapo ulipo. Nashindwa kupata lugha gani nitumie. Naomba ninukuu kwanza maneno hapa kabla tujapata ombi tuweze kuendelea. The word revelation throughout the New Testament signifies the revealing of a mystery. But until now, all speaking, as far as we can see and record, the real mystery has never been revealed. Akasema kwamba neno ufunuo ambalo linapatikana katika kitabu cha Agano Jipya linaonyesha kuna siri fulani inafunuliwa, lakini mpaka sasa ama ninavyozungumza hakuna rekodi yoyote ya kwamba siri hiyo iliyosemwa humo ilishawahi kufunuliwa. Na ikiwa na wewe ni miongoni mwa ambao wanauelewa huu, basi nikualike kwamba tuandamane katika sura hii ya Ufunuo 17 iliyoandikwa hapa kisiwani Patmo na mjumbe wa Bwana Yesu Yohana. Ujumbe huu utakapoingia kwenye akili hautaiona dunia kama unavyoiona. Nikualike baada ya maneno hayo tupige magoti tupate ombi. Baba yetu na Mungu wetu mwema uliye mbinguni, tunatoa shukrani zetu za utangulizi kwa kutufikisha hapa. Mkono ule ulionyooka kutoka juu mbinguni ukashuka mpaka kisiwani Patmo kwa mtumishi wako Yohana, akatuandikia mambo haya kwa ajili ya usalama wetu, kutuonya na kututahadharisha. Ndiyo huu uliosimama hivi leo ukitufafanulia mambo haya mazito na makubwa. Mbariki msikilizaji huyu aliyetulia katika mada hii kuitazama na kusikiliza, naye kesho akawe mwalimu kwa wengine. Ujumbe huu ukaenee. Ni katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na kushukuru. Amina. Okay. Nianze na fungu hapa katika kitabu hiki cha waraka wa pili wa Mtume Petro sura ile ya kwanza aya ya 12 na 20 hadi 21. Anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unabii tunaokwenda kusoma sio ubunifu wa Yohana pale kisiwani Patmo, wala sio ubunifu wa ndugu yetu Cyprian na studio za Ufunuo. Haya ni maneno kutoka kwa Mungu ambayo amewajulisha wanadamu kwa upendo mwingi, wawe na tahadhari, wachukue hatua, na ya kwamba dunia inafunga historia yake. Mwaka jana nimesikitika sana, kumekuwa na michango mingi pale bungeni, watu wakipinga wengi juu ya harakati za mapenzi ya jinsia moja, lakini huzuni kubwa iliyoniingia ni kwamba wazungumzaji wale waliojitolea kuzungumza na kupinga kwa jitihada kubwa, hakuna hata mmoja aliyezungumza akisema kwamba hii ni dalili ya kuja kwa Yesu mara ya pili duniani.
Fikiria miaka
Nothing as such was spoken. Nikasikitika, nikasema kwa jitihada hizi tutakazozifanya zinaweza zisitupatie mafanikio, kwa sababu mambo haya ingetupasa yatuamshe sisi tujiandae kumpokea Bwana Yesu mara ya pili. Na yeye alishahidi kwamba atakapofikia karibu na kuja, dunia itaingia katika upande huu wa Sodoma, na ametuandikia ni nani atakayeleta na nguvu atakayokuwa nayo na atatumia kila nani kushawishi katika unabii wa mnyama apandaye kutoka kuzimu. Naomba nisome kitabu hiki kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Nami basi ninaomba ninukuu maneno. Anasema, hebu wote wanaotaka kufahamu maana ya mambo haya wasome sura ya 11 ya kitabu cha Ufunuo. Soma kila mstari na upate kujua mambo ambayo bado hayana budi kutokea katika majiji. Amesema hivyo. Baada ya kusoma maneno hayo, sasa niseme hivi, kabla hatujafungua kurasa za Ufunuo 17, ufunguo wa unabii huu uko sura ya 11 ya kitabu cha Ufunuo. Haiwezekani kuelewa unabii wa sura ya 17 ya Ufunuo kama mtu hajaelewa unabii wa sura ya 11. Na unabii wa Ufunuo 11 ni unabii ambao unaendana na unabii wa sura ya 11 tena ya kitabu kingine kiitwacho kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 11 kuanzia fungu la 40 mpaka fungu la 45 inaendana kabisa na unabii wa Ufunuo sura ya 17. Na hizi zote zinazungumza kitu kimoja. Moja inaanza, nyingine inapanua zaidi uelewa, na zinakutana zote kwa pamoja, zinazama katika sura ya 12 ya Danieli na sura ya Ufunuo 18, zinatugotesha mpaka Ufunuo 19, kuja kwa Yesu. Ufunuo sura ya 11, basi tuanze pale. Nami naomba tusome pamoja. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, Kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndiyo ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao. Narudia, hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Hao mashahidi wawili, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku 3 unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Na baada ya siku hizo 3 unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Huu ndio unabii wa sura ya 11 ya Ufunuo ambao tumeambiwa kwamba tusome mstari kwa mstari, na mambo yaliyozungumzwa hapo mengi yatatokea katika majiji, na yatakapotokea katika majiji yataathiri maeneo mengine ambayo yatasio majiji. Ni katika unabii huu kwa mara ya kwanza ndani ya kitabu cha Biblia tunapoona mnyama akitoka kuzimu. Maana maandiko yote na maono ya nabii zilizopita kuanzia kitabu cha Danieli na chote cha Ufunuo, hakuna mahala ambapo kuna mnyama ameonyeshwa akitokea kuzimu. Hapapo wa kwanza kutokea kuzimu anatokea katika sura ya 11 ya kitabu cha Ufunuo kwa mara ya kwanza. Na Ufunuo 17 tunaona hiyo anatokea tena ni kwa mara ya pili, yule yule akitoka kuzimu. Kwa lazima tuungane wote hapa kisiwani Patmo kutazama sura ya 11 ya Ufunuo. Sasa basi, Katika kitabu hiki cha Ufunuo sura hii ya 11 kuna mambo hapa tumesoma. Kuna kitu kinaitwa hekalu, alafu kuna wanaosujudu ndani ya hilo hekalu. Namba tatu kuna behewa. Namba tatu kuna behewa. Namba nne kuna mataifa. Mataifa. Alafu kuna hiyo 15 kuna kuwaua mashahidi. Mashahidi. Haya ndiyo mambo ambayo tutalazimika sana kuyapitia na kuyaangalia yote. Kwa ufupi, sina muda mrefu sana wa kukaa niweze kufafanua kimoja baada ya kingine, ila njia hii itatusaidia tuweze kuelewa kidogo. Naomba sasa turudie. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu. Hili hekalu tunaloambiwa ni hekalu la Mungu. Sasa hekalu hili tunaambiwa kwamba na hao wasujuduo humo, ndani ya hilo hekalu kuna watu wanasujudu. Kwa hiyo tunaanza vitu viwili. Hekalu ni nini? Ili kuelewa hekalu linalomaanishwa hapa, lazima turudi katika kuanzia mwaka 70 AD kurudi nyuma mpaka wakati wa wana wa Israeli jangwani, wakati wa Musa. Kuna jengo ambalo lilijengwa pale wakati wa Mfalme Sulemani Yerusalemu, ambalo jengo hilo ilikuwa ni uboreshaji wa ile hema ambayo Mungu alikuwa amemwambia Musa ijenge kule jangwani. Baada ya wana wa Israeli kufika katika nchi ya ahadi, Mfalme Sulemani katika utawala wake akaja kujenga hekalu pale Yerusalemu, na baada ya kulijenga likazinduliwa, ikaonekana kwamba sasa ibada wao wanafanya Wayahudi kuelekea Yerusalemu. Hata kama Myahudi yuko utumwani, hata kama yuko Ulaya, yuko Afrika, lazima atafute mwelekeo wa Yerusalemu ilipo, ndipo aombe. Utaratibu huo Yesu alipokuja pamoja na ile hekalu, Yesu akafuta ibada za mle hekaluni na ibada za kuelekea Yerusalemu. Akasema wamuombao sasa hivi hawatamwabudu Baba katika mlima ule wa Gerizimu au kule Yerusalemu. Ibada ikafutwa mlimani, ikafutwa Yerusalemu, ikabaki ibada katika roho na kweli. Hiyo ikaitwa ndiyo ibada halisi. Sasa ndani mle ya hekalu kulikuwa na kitu kinaitwa sanduku la agano lililokuwa limetunza amri 10 za Mungu. Zile amri 10 za Mungu ndio zilizofanya ibada iwe na maana katika mji ule wa Yerusalemu, na amri 10 zile za Mungu ndio zilizofanya lile hekalu liwe nyumba ya Mungu. Kitendo cha kutoziheshimu zile amri ilikuwa inavunja mahusiano ya uwepo wa Mungu ndani ya mioyo ya watu pia. Hekalu hili lilikuja kubomolewa na majeshi ya Warumi chini ya jemedari Tito mwaka wa 70 AD. Likapigwa likabomolewa, hata msingi wake haukubaki ukijulikana kwamba ulikuwa unakaa wapi. Na tangu mwaka 70 AD, ikiwa Yesu ameondoka duniani, ina miaka wastani wa miaka 36 Yesu akiwa ametoka duniani. Hekalu lile lilivunjwa, na Yesu alikuwa ametabiri kwamba lingevunjwa sababu walikuwa Wayahudi wamekataa kushika amri za Mungu, kama anavyowaambia katika Marko 7:6 na kuendelea. Sasa tuache hapo, tumeshaliona hilo hekalu.
Sasa turudi mwaka huu wa maono haya yanashushwa wastani wa mwaka 90 kwenda mwaka 100 AD, ikiwa ni wastani miaka kama 60 baada ya Yesu kuondoka duniani, na ikiwa ni wastani wa miaka 20 baada ya kuwa limevunjwa hekalu la Yerusalemu likiwa halipo. Kwa hekalu la Yerusalemu likiwa limevunjwa miaka 20 iliyopita, ndipo maono ya ufunuo yanapoletwa. Kwa Yohana anapoambiwa hivi, nenda kalipime hekalu na wale wanaoabudu humo, wanaosujudu humo ndani, haambiwi kwenda kupima hekalu la pale Yerusalemu, maana halipo, hata msingi wake haujulikani ulipokuwa, na hakuna watu wanaabudu hekaluni. Kwa utaelewa hekalu linalozungumzwa hapa sio lile la Yerusalemu. Hekalu linalozungumzwa hapa kimsingi kinachowakilishwa hapa ni kile kilichokuwa kinaleta maana ndani ya hekalu. Leo hekalu tulilonalo duniani baada ya kuondoka lile hekalu, hekalu leo ni miili ya wale wanaomwamini Mungu. Badala ya Mungu kukaa kwenye ile nyumba ya matofali, leo anakaa kwenye moyo wa mwanadamu anayemwamini kupitia Roho Mtakatifu. Oh, okay. Kwa hiyo kumbe anapoambiwa kwamba nenda kalipime hekalu na wanaosujudu humo, ana maana kwamba akaangalie ile sheria ya Mungu na ni akina nani wanaoitii. Kwa hiyo ndani ya hekalu kinacholeta maana chenye mantiki kubwa ndani ya hekalu ni sheria ya Mungu. Ni sheria ya Mungu. Kwa hiyo anaambiwa Yohana anapoambiwa kwamba nikapewa mwanzi kama fimbo na mmoja akaniambia inuka ukalipime hekalu la Mungu. Maana yake sasa kigezo kilichoko mle ndani ya hekalu la Mungu, ukiingia ndani ya hekalu, kinachofanya hekalu liwe hekalu, kinachofanya Mkristo awe Mkristo ni hii sheria ya Mungu ikaa ndani yake. Yesu akasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo kama amri zimeshikwa hapo za Mungu, zimo ndani, Mungu yupo. Sasa hawa nao kwenda kuwapima Yohana ni wale walioshika amri za Mungu. Ndio maana fungu linalofuatia awamu ya pili anasema na hao wasujuduo humo. Sasa wanaosujudu humo ndani ya hekalu kimsingi wanasujuduje? Kusujudu maana yake sio kwamba aenda akawaangalia watu wamebinuka mule ndani wameweka vichwa chini. Maana hekalu halipo, limebomolewa miaka 20 iliyopita na maono hayo ndio yanaletwa. Kwa Yohana asingeenda mara popote akalikuta hekalu halipo. Sasa wanasujudu hekalu leo ni mioyo yetu. Sasa unasujuduje ndani ya moyo? Maana inayomaanishwa hapa sio kwenda kuinama hivi. Hapana, ni wale wanaotii amri za nani? Za Mungu. Ndio Yohana anaenda kupima kuziangalia hizo amri, je, ziko kamili? Anazipima, je, uzani wake ziko sawa? Alafu anapima na wale je wanaozitii na wanaangalia, je, wanazitii sawa sawa? Ndicho anachoambiwa. Haya. Kwa hiyo hapa kusujudu ni kutii amri zile kwa mujibu wa unabii huu. Sasa wanaozishika amri, kutii amri. Haya, kwa hiyo tunakuja kwenye behewa. Aha. Ukiachana na hekalu kuna behewa. Anasemaje kwenye behewa? Anasema fungu la pili, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime. Kwa hiyo tumeshaona kwamba hekalu halikuwepo Yerusalemu, na Yohana anapewa maono haya yuko kisiwa cha Patmo. Kwa hiyo haambiwi Yohana kwamba aende pale aruke mabawa akapime pale Yerusalemu. Hapana. Tumeona kwamba hekalu sasa ni miili ya wanadamu, ndiyo hekalu la Mungu. Sasa Kuna behewa iliyo nje. Behewa iliyo nje maana yake nini? Ni jengo ambalo limejengwa lenyewe li tofauti na hekalu, sio hekalu la Mungu. Kwa hiyo behewa iliyo nje, kama hapa hekalu ni sheria ya Mungu, behewa iliyo nje ni sheria za wanadamu. Wanadamu. Hizi ni sheria za wanadamu. Behewa iliyo nje ni sheria za wanadamu. Sasa sheria hizi za wanadamu wamepewa, anasema sheria hizi za wanadamu ambayo ni behewa iliyo nje ya hekalu wamepewa mataifa. Mataifa ni watu gani? Wapagani. Kwa hiyo sheria hizi za wanadamu wanaopewa kuzitii ni wapagani, lakini wacha Mungu wanaosujudu kwenye hema wanatii sheria ya Mungu. Haya, mji mtakatifu, mji mtakatifu anasema hao wapagani sasa. Na behewa iliyo nje ya hekalu, yaani sheria za wanadamu, uiache nje, yaani uziache hizo hizo nje, usizipime wala usipime hizo sheria za wanadamu, hakuna kuzipima, kwa maana mataifa wamepewa hiyo. Oh, hizo ni kwa ajili ya mataifa, yaani wapagani wa kazi yao wamepewa ni kutii hizi sheria za wanadamu. Aha. Nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Hao sasa wapagani sasa wataukanyaga mji mtakatifu. Oh, mji mtakatifu ni nini? Mji mtakatifu manake ni Yerusalemu. Yerusalemu, ukisoma kitabu cha Mathayo anasema ni makao ya mfalme mkuu. Neno Salemu maana yake ni makao. Yeru mfalme mkuu. Kwa ukiunganisha Yerusalemu maana yake ni makao ya mfalme mkuu. Mfalme mkuu ni nani huyo? Huyo ni Mungu. Sasa makao ya mfalme mkuu wakati ule yalikuwa Yerusalemu pale kwenye hekalu, lakini makao ya mfalme mkuu leo yako ndani ya miili ya watu. Je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu? Kwa leo miili ni hekalu. Kwa hiyo mji mtakatifu unaomaanishwa hapa ni kanisa. Leo ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo kanisa hili la Mungu ndilo ambalo lilikuwa linasujudu ama linatii. Neno maana nyingine ya kusujudu ni kutii sheria ya Mungu. Sasa Yohana anaambiwa awatafute hawa watu akawapime, akapime sheria hiyo na kuangalia, je, wanaishika sawasawa hawa watu? Huyu anayemwambia ni Yesu sasa. Maana ufunuo huu ni wa Yesu aliopewa na Mungu. Naomba tusome fungu la kwanza hapa juu. Anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Naam. Kwa hiyo mji mtakatifu ni kanisa la Mungu. Kukanyaga hawa wataukanyaga, hawa mataifa wataukanyaga mji mtakatifu. Kwa maana mataifa ni wapagani, hiyo tunaelewa, ni rahisi, nafikiri naeleweka sana. Wapagani, mataifa ni wapagani. Kwa wapagani hawa wote, hawa wapagani wangeukanyaga mji mtakatifu. Je, wangesafiri wapagani wakaenda pale Yerusalemu wakaanza kuwa wanakanyaga pale Yerusalemu? Ndio hiyo, utaelewa kwamba sio hivyo. Ndio maana tukasema hekalu linalosemwa hapa na mji Yerusalemu unaosemwa sio ile ya kimwili iliyokuwepo. Hapana, hii ni lugha nyingine ambayo Mungu anatumia vile vya awali kututafsiria vitu vingine vya kiroho. Kukanyaga mji mtakatifu ni kufanyaje?
Kama mji mtakatifu ni kanisa la Mungu na kanisa la Mungu ni wewe na mimi, maana yake hao wapagani wanapokuja wanawakanyaga hao watakatifu, wanaanza kuwaumiza hawa watakatifu. Mataifa wanawakanyagia kanyagia, wanawashindilia chini. Maanake lugha inayotumika hapa, hii ni dhiki, hii ni dhiki ya watu ya wapagani na viongozi wao na madhehebu yao na dini zao za kipagani, watakapowachukia watu wa Mungu na kuanza kuwaumiza kwa kuwaua, kuwafanyia mateso mbalimbali, ili kwamba waachane na imani yao na utii wao wa sheria ya Mungu na ibada yao waache. Kwa hiyo hawa mataifa wangekuja kuwaua watakatifu ni kuwapa mateso, kuwatesa watakatifu. Haya, wangefanyaje hayo mateso kwa muda gani? Kwa miezi 42. Miezi 42 ni sawa na muda gani? Oh, miezi 42 tukibadili mwezi kwa siku 30 kwa mwezi, tukaweka mara hii 42, tunapata siku 1260. Piga hesabu hapo, muda wetu haututoshi. Mashahidi wawili, wakati huu mambo haya yote yanaendelea, tumeambiwa hapa kutakuwa na mashahidi wawili. Hawa mashahidi wawili watakuwa wakifanya kazi ya kutoa ushuhuda kwa muda wa siku 1260, ambayo ndio hizo pia zimerudiwa huko. Siku hizi 1260 ndio sawa na miezi 42, ambayo kwa unabii ule wa Ezekieli pamoja na kitabu cha Hesabu, siku moja ibadilishe kuwa mwaka. Kwa hiyo kama ulikuwa na siku 1260, maana yake hii ni sawa na miaka. Hii ni miaka 1260. Hii ni miaka 1260. Hiyo hapo. Hiyo hapo miaka 1260. Kwa hiyo mji mtakatifu ungekanyagwa na hawa mataifa kwa muda wa miaka 1260. Maana yake kanisa hili la Mungu lingeteswa duniani kwa muda wa siku 1260. Yaani miaka 1260 ni muda mrefu sana. Hawa wacha Mungu hawa wangekuwa wakiteswa tu. Mashahidi hao wawili ni kitu gani? Hawa kweli watakuwa ni watu? Hebu tusome. Anasema, nami nitawaruhusu, fungu la 3, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Oh, hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Sasa hao mashahidi wawili tunaambiwa tena ni mizeituni miwili. Alafu ni vinara viwili. Vinara hivi vyeti vinasimama mbele za mabwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Wana moto, wanatoaga moto wa mashahidi wawili. Na mtu akitaka kuwaua mashahidi wawili, na yeye atakufa kwa jinsi hiyo hiyo. Anasema hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Hao sasa manabii wawili wanayo amri, wanaweza kuamua mvua isinyeshe. Hao nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu. Tutaona namna ambavyo waliyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo, kila watakapo. Oh, hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Okay, sasa hii tutaangalia hawa mashahidi wawili ni kina nani? Kimsingi hakuna mwanadamu duniani aliyewahi kukaa miaka 1260. Kuanzia Adamu mpaka Metusela, Mahalaleli, hakuna aliyefikisha miaka 1000 tangu mtu awepo duniani.
Hata Adamu mwenyewe. Kwa hiyo hiki ni kitu kingine kabisa kinachozungumzwa kwa mwaka huu wa 90 AD. Kulikuwa sasa hapa hakuna mtu anayeweza kukaa hata miaka 200 duniani, hakuwa hamna. Kwa hiyo hiki ni kitu gani? Hii ni lugha ya Biblia inayotumika kutuambia mashahidi hao wawili. Maandiko tutakavyoona hapo mbele, tunaenda hivi kwa summary. Ni maandiko matakatifu, Agano la Kale na Agano Jipya. Hii Biblia. Kwa hiyo agano hili la Kale na Agano Jipya lingefanya kazi ya kushuhudia, kutoa unabii. Kutoa unabii kwa lugha nyingine ni kupublish, kutangaza. Kwa lingeendelea kutangaza habari za Mungu, kuitangaza sheria ya Mungu. Hii maandiko haya yangeendelea kuitangaza sheria ya Mungu na watu wangeendelea kutii na watu wangeendelea kusujudu. Lakini Biblia ingevaa magunia, kuvaa magunia, ingetoa unabii. Toa unabii ni kutangaza au kuhubiri. Kwa muda gani? Siku hapa hii ni sawa sawa na miaka, tumeona miaka hiyo ni miaka 1260. Kuvikwa magunia maana yake nini? Hii ni kuomboleza. Wangetangaza wakiwa wamevikwa magunia, yaani ni ishara ya kuomboleza katika Biblia. Ni ishara ya kuomboleza katika Biblia. Kuvikwa magunia ni ishara ya kuomboleza. Kwa mashahidi wawili wangefanya kazi hii katika hali ya maombolezo. Sasa je, kurasa na karatasi za maandiko zinaweza kuomboleza kama magunia? Hapana. Hii ni lugha ambayo tunapewa juu ya wale waliokuwa wameishikilia Biblia kama kiongozi. Wangehubiri kwa shida, katika hali ya manyanyaso, hali ya mauaji, mateso, kukandamizwa, kunyongwa, kukatwa misumeno, kuchemshwa kwenye mafuta, kuchunwa ngozi. Mambo hayo yote yangeendelea. Kukatwa matumbo, mama wajawazito na vichanga vinatobolewa, vinabamizwa kwenye ukuta, kwenye mawe. Ishara hiyo ndiyo Biblia inatumia lugha ya kuieleza kwamba watakatifu hawa ambao wangehubiri unabii, wangehubiri Biblia na kushika amri za Mungu, wangefanya wakiwa katika hali ya shida, maombolezo. Kuhubiri Injili ilikuwa ni jambo ambalo ni haramu. Wapi huko? Ni wakati gani? Ndio unabii huu tupokuangalia, na hali hiyo itajirudia, kwa sababu mnyama huyu na unabii huu tunaouona hapa utajirudia, utakuwa na utimizaji mwingine hasa wa nguvu kuliko ilivyokuwa katika awamu ya kwanza. Sasa kazi hiyo inapofanyika kwa muda wa miaka 1260, hatimaye maandiko yanasema fungu la 7, hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao. Wao mashahidi wawili. Kumbuka mashahidi wawili ni kurasa tu za Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa hizi zinaaminiwa na watu wale wanaozitunza na kuzitii, ndio ambao sasa watakuwa wanapata shida kwa kuitii Biblia. Anasema hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Mashahidi hao wawili hao watashindwa. Biblia, Agano Jipya na Agano la Kale litashindwa na huyu mnyama anayekuja. Mnyama huyu anayekuja aliyetoka kuzimu, huyu alipoinuka yeye, mashahidi hao wawili aliwakuta wanatoa ushuhuda, ila wakiwa wamevaa nguo zao za magunia. Ushuhuda unaendelea kwa muda wa miaka 1260 wamefanya hiyo kazi, ila wanapokaribia mwisho, nisikilize vizuri, hapa ndipo chenga kubwa ilipo hapa ya huu nabii watu kutoelewa. Hawa mashahidi wawili Walifanya kazi hii ya kuvaa magunia kwa muda wa siku 1260. Narudia kwamba hawa mashahidi wawili, mashahidi hao wawili walifanya kazi ya kuhubiri kwa shida kwa muda wa siku 1260. Tangu wameanza wanafanya hiyo kazi. Wakati huo wote mnyama apandaye kutoka kuzimu hakuwepo. Wakati huo wote miaka hii inaanza inaendelea mpaka karibia mwisho, mnyama apandaye kutoka kuzimu hakuwepo. Ila basi inapofika mwishoni mwa kumalizika hizi siku za unabii, kinaibuka tena kitu kingine kilichoongeza mzigo mkubwa na mateso ya hawa. Unamaanisha nini? Hivi, wakati maandiko haya matakatifu yanateswa kwa kuvaa magunia na watu wa Mungu wanauawa, hii ilikuwa ni mamlaka nyingine ya kwanza. Tunafunuliwa hapa mamlaka mbili. Mamlaka ya kwanza ilitesa watakatifu, ikawakandamiza, ikazuia maandiko matakatifu, lakini haikuyaua. Hiyo mamlaka ikafanya kazi hiyo, ikaenda na kazi hiyo kwa muda wa miaka 1260. Ikafanya kazi ya mateso, kuwatesa watu kwa muda wa miaka hiyo. Ila ilipokaribia mwishoni, maandiko yanasema ikaibuka sasa mamlaka nyingine. Nguvu nyingi. Huyu ni mnyama atokaye kuzimu. Akaibuka huyu mnyama kutoka kuzimu. Yeye huyu alipokuja hapa mwishoni, akafanya vita na mashahidi wawili na kuwaua kabisa. Kwa hiyo hapa tunapata mamlaka watesaji wangapi? Mbili. Mamlaka mbili za kutesa. Hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Akishawaua na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 1260 kazi hii ilikuwa imeendelea ikifanywa na mnyama, mamlaka ya awali iliyokuwa ikitesa, lakini inapokaribia mwishoni mamlaka ya mnyama apandaye kutoka kuzimu inasimama. Inaposimama mamlaka hii inaua kabisa mashahidi wawili. Inapowaua, mizoga yao inalala mahala ambapo panaitwa ni mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Kwa hiyo tutaangalia mnyama maana yake nini? Mnyama maana yake nini? Tumefika tulichobaki hapa. Tutakuja sasa kuangalia hivi vipengele vilivyobaki. Naomba tuviweke akiba, tutaamanavyo kwenda kwenye kipindi kingine. Kwa leo tutashughulika na hapa kidogo. Kuna kitu hapa nataka sasa tukitazame. Kuna kitu hapa nataka tukitazame ambacho sasa itabidi kwanza tuone. Tumeona hapa katika unabii huu kuna mamlaka mbili. Mamlaka mbili. Mamlaka mbili. Mamlaka ya kwanza ilifanya kazi wakati wa miaka 1260, kipindi cha kuvaa magunia.
Mamlaka ya pili iliua mashahidi. Hiyo ni mamlaka ya pili iliua mashahidi. Sasa kabla tujaangalia hii mamlaka iliyoua mashahidi, tuangalie kipindi hiki cha kuvaa magunia. Kuvaa magunia kinaanza kuhesabiwa kuanzia mwaka 538. 538 AD kwenda 1798 hiyo hiyo AD. Hiki kipindi hiki kuanzia mwaka huu ni katika miaka hii ambapo kulitokea mpasuko katika Wakristo, kukawa na makundi mawili, makanisa mawili ya Wakristo. Kanisa B lililotokea baadaye likawa linaua kanisa A. Kwa mara ya kwanza kabisa watu wanaoitwa Wakristo wakiwa wamegawanyika katika pande mbili. Kuna Wakristo wengine wanaua Wakristo wenzao. Sasa historia iko wazi, lakini kabla ya kwenda katika historia kupuruvu kwamba kumekuwa na Wakristo duniani wakiua Wakristo wenzao, aliyetupatia ushahidi huyo wa kwanza ni mzee wetu tuliye naye madarakani sasa hivi, Papa Francis. Juni 2015 yeye Papa Francis alikwenda katika eneo la watu ambao wamewahi kuuawa sana na kanisa analolisimamia leo. Vyombo vya habari vilivyoruhusiwa kuwepo mojawapo ni chombo cha Ujerumani Reuters. Na watu wa Reuters wakatoa habari hiyo wakisema maneno haya katika World News: Pope asks pardon from Waldensian Protestants for past persecution. Kwa Kiswahili, Papa awaomba msamaha wa Protestant wa Kiwaldensi kwa mateso ya zama za nyuma. Katika picha hapa utaona ni Papa Francis huyu akiinua mkono wake juu, lakini huyu hapa ni aliyevaa suti na tai hii ya damu ya mzee ni kiongozi mkuu wa Waldensi ambao ni Wakristo hao walio pande za kaskazini mwa Italia, maeneo ya Piedmont. Naomba Waldensi msamaha.
In his last day in the city of Turin, Pope Francis made history by visiting a Waldensian church. In his speech, the Pope addressed past persecution. He asked for forgiveness on behalf of the Catholic Church.
Vi chiedo perdono per gli atteggiamenti e i comportamenti non cristiani, persino non umani, che nella storia abbiamo avuto contro di voi. In nome del Signore Gesù Cristo, perdonateci.
Kwa hiyo Papa Francis anawakilisha kanisa lake analoliongoza leo na waumini wake, anaomba msamaha kwa niaba ya waumini wote Katoliki walio duniani kwamba wao pamoja na yeye na viongozi waliotangulia wamewahi kutesa Wakristo wenzao, wakichonga hata miti na kuwasokomeza katika sehemu za asili mpaka kutokeza kichwani, wanawabandika moto kwenye moto. Wengine kina mama, huruma iliyokuwa inatolewa zaidi, wanazikwa wakiwa hai. Wanaume wengine walikuwa wanakatwa kichwa na mashoka. Hali hii ilifanywa na kanisa hili la Roma miaka tele, miaka 1260. Watu wengi maelfu wameuawa Ulaya, Italia, Ufaransa, Uingereza, Bohemia. Kumejaa miili na mioto ya majivu ya Wakristo waliouawa zama tele. Na leo Papa Francis akiwa hai anaomba msamaha.
Lakini unabii huu tunaojifunza unatuambia kuwa hali hiyo itarudia, hali hiyo itajirudia. Ndiyo maana sasa inapojirudia Mungu anaileta tena katika Ufunuo 17. Hali hiyo imekaribia sana mbele yetu, hivi karibuni itajirudia. Na serikali ndo zilikuwa zinaagizwa, serikali zilikuwa zinaagizwa, serikali zinatoa majeshi yake, serikali zinaenda kuwakamata wanajeshi hao, ndio walikuwa vikaandaliwa vikosi vya kupambana na Wakristo hao, kuwasaka popote walipokuwa. Naomba tuendelee kunukuu. Francis alitoa ombi lake wakati wa ziara ya kwanza kamwe kufanywa na Papa katika kanisa la Waldensi katika siku ya pili ya ziara yake katika maeneo ya Piedmont kaskazini mwa Italy kwenye makao makuu ya Waldensi. Akiomba msamaha, Papa Francis alisema, kwa niaba ya kanisa Katoliki naomba msamaha kwa kitendo kisicho cha Kikristo na kilicho kinyume na utu kwa matendo yaliyofanywa dhidi yenu kihistoria. Katika jina la Bwana Yesu Kristo mtusamehe.
In his speech, the Pope addressed past persecution. He asked for forgiveness on behalf of the Catholic Church.
Vi chiedo perdono per gli atteggiamenti e i comportamenti non cristiani, persino non umani, che nella storia abbiamo avuto contro di voi. In nome del Signore Gesù Cristo, perdonateci.
Kwa hiyo kanisa hili la Roma ndio lilikuwa linatesa Wakristo, ndio walitimiza hiki kipengele. Kwa hiyo ni kusema kanisa hili lenyewe linaongozwa na maagizo ya wanadamu, ambao wanaoagizwa na maagizo ya wanadamu tumeambiwa kwamba hao ni wa mataifa, yaani wapagani. Reuters wanaendelea kuripoti wakisema katika karne ya 16 wa Waldensi walibainishwa kuwa wazushi, na mnamo mwaka 1487 Papa Innocent wa 8 aliamuru waangamizwe. Papa yule ambaye wanasema kwamba papa ni mtakatifu, akishasema hata ushoga ni halali, yeye hafanyi dhambi. Hata akisema ushoga ni halali, hiyo ni sawa, yeye ni mtakatifu. Maana yake kama ilivyo juu ndivyo ilivyo chini. Kwa akishatamka sentensi haitanguliwi. Kwa papa huyu Innocent wa 8 aliamuru Wakristo hawa Waldensi waangamizwe. Na leo tunafikia mahali ambapo Ufunuo tunaambiwa kwamba itarudia ile tabia yake ya kuamuru serikali duniani ziwakamate Wakristo wale wanaopingana na maagizo yake. Tunukuu, tuendelee kunukuu katika article hiyo ya Pope asks pardon from Waldensian Protestants for past persecution. Anasema katika karne ya 16 Waldensi walibainishwa kuwa wazushi, na mnamo mwaka 1487 Papa Innocent wa 8 aliamuru waangamizwe. Baadhi yao 1700 waliuawa mnamo mwaka 1655 na majeshi ya Kikatoliki yaliyoongozwa na mfalme wa Savoy, yani rais wa Savoy. Akatoa wanajeshi wake wakaenda kuwasaka Wakristo na kuchoma nyumba zao na kuwaua kwa agizo la Papa. Haya, tunaendelea kuangalia historia hii ndefu iliyodumu kwa muda wa miaka hiyo. Wakati akiwa ziarani kule Yerusalemu mwaka 2000, mtangulizi wa Francis ambaye ni Papa John Paulo wa Pili pia aliomba msamaha. Oh, kwa hiyo kazi hii ya kanisa hili kufanya mateso juu ya Wakristo si ilifanyika Ulaya tu, mpaka kule Yerusalemu. Sasa hapa Papa Yohana Paulo wa Pili JP2 Ndiye alikuwepo. Naye alienda huko akaomba msamaha mwaka 2000. Na mwandishi mmoja, tuongeze chanzo kingine, mwandishi mmoja kwa jina Albert Pike, yeye huyu ni mwabudu Lucifer wa digrii ya 33. Yeye kwenye kitabu chake maarufu Morals and Dogma ana maneno pale, anasema kiu ya utawala kamwe hairidhiki, yenyewe haitosheki. Hakuna mtu au taifa liliwahi kutosheka na utawala. Ni maneno ya Jenerali Albert Pike, kiongozi mkubwa wa Freemason. Na akiendelea anasema maneno yafuatayo, nami naomba tuyaquote kama yalivyo. Wakati Roma iliposhika utawala wa ulimwengu, watawala walitaka waabudiwe, yani hao wa Roma, kama miungu. Kanisa la Roma lilidai kuwa na ukuu juu ya nafsi ya mwanadamu na juu ya maisha yake yote tokea kuzaliwa mpaka kaburini. Aya. Ilitoa na kuuza vyeti vya msamaha wa dhambi zilizopita na zitakazotendwa baadaye. Jamani, sio mimi jamani, ni Albert Pike. Ilidai kutokosea Roma hiyo ilidai kutokosea katika mambo ya imani, yaani kwenye mambo ya hata kuua watu, Roma ilidai haikosei. Hata maagizo ya kutuma wafalme kwenda kuua watu na kuwachinja na nini, ilidai haikosei. Ila leo wanaomba msamaha. They did something wrong somewhere. Leo hii wanaomba msamaha ili wakusanye dini kuja pamoja, wapitishe sheria ya kuwa na pumziko la siku moja ya ibada, na ikishapita sheria hiyo ambayo ni maagizo ya wanadamu, wale watakao kwenda kinyume nayo wanarudishwa tena. Unabii unatuambia katika mateso ya zama zilizopita, na wakitumia serikali hizi hizi tulizo nazo. Wakati Roma iliposhika utawala, anasema kanisa la Roma lilidai kuwa na ukuu juu ya nafsi ya mwanadamu na juu ya maisha yake yote tokea kuzaliwa. Tangu unazaliwa wewe uko mikononi mwa serikali ya Roma. Unajua hata haya mambo leo yanaendelea. Leo kuna maagizo hata ya kupeleka watoto mashuleni wakiwa na umri kadhaa wa chini kabisa, yaani ambao mwanadamu yote mwenye akili timamu hawezi kufanya hivyo. Ukitaka una ujauzito tu uende, huyo mtoto ni lazima umpeleke kwenda kupata chanjo. Imekuwa ni vitu vya namna hiyo. Hiyo yote ni kumiliki watu. Tangu yuko tumboni mpaka leo mtoto anamilikiwa vile vile. Huo sio upendo hata kidogo. Ilitoa na kuuza vyeti vya msamaha wa dhambi zilizopita na zitakazotendwa baadaye. Unaona watu sasa. Kwa hata wanajeshi walioshiriki kufanya mateso ya hawa Wakristo hawa waliouawa walikuwa na vyeti vya msamaha. Sasa unaona ukifikisha watu hatua hiyo, wanaweza kufanya uovu wa kila namna. Wakamchukulia kiongozi huyu kama Mungu. Haya sio maneno yangu, hii ni Morals and Dogma, mwandishi ni Albert Pike, na hiki ni kitabu cha watu wa vyama vya siri Freemasons na Illuminati. Roma iliangamiza Waamerika katika jitihada zake za kuwafanya watu wa Peru na Mexico wawe Wakatoliki. Oh, ilipofika huko bara la Amerika kaskazini na kusini, ikawalazimisha wawe Wakristo. Waliokataa waliangamizwa. Ilikuwa na uwezo wa kumuweka au kumuondoa yeyote kwenye utawala. Huyo ni Albert Pike anazungumza Roma hii. Ila unabii unatuambia kwamba tabia hii ya Roma itajirudia, na wenyewe wanakiri walifanya tabia hiyo, na Biblia inasema pamoja wanakiri watarudia tabia hiyo. Anasema ilikuwa na uwezo wa kumweka au kumuondoa yeyote kwenye utawala. Mfalme Henry wa nne, Henry the Fourth wa Ujerumani, amewahi kuitwa pale kwa papa, akaambiwa kama hautakuwa tayari kunisikiliza mimi, nitakufuta kwenye kiti chako sasa hivi na taifa lako nitaliondoa mimi. Na mfalme Henry akaenda akaonyesha utii mkubwa, akajililia, ndiye akamwambia sasa rudi ukawe mtawala.
Hiyo tabia inaendelea mpaka leo. Utaona leo viongozi wote duniani usione wanaenda Vatican kwamba wanaelekea kufanya nini. Ndio hicho kinaendelea mpaka leo. Sio mimi jamani, ni Biblia ndio inasema. Tena kwa tishio la kuwafuta watu ushirika. Maaskofu nao walikuwa wanaamriwa hayo na kuyafungia mataifa milango ya paradiso. Kwa dunia hii ni kusema kiongozi mkuu anayetawala marais wengine kwa mujibu wa Biblia, mfalme aliye juu ya wafalme wengine, rais aliye juu ya marais wengine yuko Roma. Ndiyo kiti cha utawala wa dunia kilipo. Hiyo sio mimi. Mimi nimezaliwa kama wewe tu. Nayatoa wapi haya? Ni Biblia. Ila sasa ushahidi Biblia, unabii ni historia. Na kama ni historia inayopita duniani, lazima imeandikwa huko nyuma. Tunarejea kwenye hizi rejea za waandishi wa historia waliokuwepo nyuma, wametuandikia nini? Ndio hii Albert Pike. Hata mauaji ya Rwanda juzi juzi tu miaka ya 94 hapo. Hii ndiyo tabia yake. Hapo katika picha Pontiff acknowledges, and The Guardian wanasema Pontiff acknowledges some Catholic priests and nuns succumbed to hatred and violence by taking part in 1994 killings. Anakiri Papa Vatican hapa akiwa huyu ni Kagame na mke wake wako hapo. Akakubali kwamba kwa kweli mapadri wetu baadhi na masista walishiriki katika kazi hiyo. A cup of trembling. Anasema hivi, Wakristo mamia kwa maelfu walikuwa wakichomwa moto wakiwa hai na Roman Catholic. Pere hapa anaendelea kusema mwaka 1481 hadi mwaka 1483 chini ya amri ya mahakama ya Roman Katoliki inayoitwa Inquisition, mamlaka ziliwachoma wakiwa hai watu wasiopungua 2000 ndani ya miaka miwili ya kwanza ya mahakama ya Kikatoliki nchini Uhispania. Kwa ilipofikia mwaka hii wakaasisi mahakama iliyoitwa Inquisition. Hii wakaiweka maeneo ya Hispania. Baadaye miaka kadhaa 100 hivi mbele au 80 ndio waliweka chama cha majesuit, maaskari hawa ambao waliwekwa kufanya kazi hii sasa maalum, walienda kufanya kazi katika mahakama hii na wakafanya mauaji mengi, ikiwa inaendeshwa na serikali pamoja na majesuit wa kanisa la Roma, maaskari wa kanisa la Roma, mapadri wa kanisa la Roma. Mwaka 1540 hadi 1570 majeshi ya Roman Katoliki yaliwachinja Wawadens wa Kristo wa umri wowote kwa kipindi hiki cha miaka 30. Ikawa ni miaka 30 sasa hiyo hapo. Mateso ya kuwachinja Wawadens umri wowote akipatikana ni kuchinjwa. Ndio maana tulipoona kwenye nani la sheria ya Jumapili somo lililotangulia hapo nyuma kwamba ulikuwa ni marufuku kuwa Mkristo katika dola ya Roma. Ukipatikana ni kudhulumiwa. Tabia hiyo ilianzia Roma pagani mpaka Roma hii inayojidai ya kidini. Ndio kusema Roma has never changed. She is still the same. Vile vile alivyokuwa zama za upagani ndio yuko leo kwenye zama zile zile. Papa wa leo unayemuona na kofia yake na joho lake jeupe si mwingine zaidi ya Kaisari yule yule aliyekuwepo. Mwaka 2015 katika morning breakfast prayer, Rais wa Marekani by then Barack Obama yeye alisema kwamba katika wakati huo zikiwa zama hizi za vurugu hizi za unini huu unaitwa nini, hawa wanaojitoa mwanga, ugaidi. Akizungumzia akasema, msilaumu wa Kristo Waislamu tu hata zama zilizopita, remember the Inquisition.
These shocking remarks made by President Obama at the National Prayer Breakfast. Listen.
And lest we get on our high horse and think this is unique to some other place, remember that during the Crusades and the Inquisition, people committed terrible deeds in the name of Christ. In our home country, slavery and Jim Crow all too often was justified In the name of Christ.
Deputy Press Secretary Eric Schultz doubled down, saying, quote,
People committed terrible deeds in the name of Christ. Kumbukeni zama za Inquisition, watu walifanya matendo maovu, matendo ya kutisha kwa jina la Yesu. Inquisition.
And lest we get on our high horse and think this is unique to some other place, remember that during the Crusades and the Inquisition, people committed terrible deeds in the name of Christ.
Hata leo ukienda Hispania pale, maktaba za makumbusho ya Inquisition na vifaa vya kunyongea na kutesea vipo. Wengine walikuwa wanachemshwa korodani, zinabanikwa na moto mpaka zinayeyuka, ukane Ukristo. Wengine wanakunjwa miguu kupitia mgongoni mpaka zinakutanishwa na kichwa mpaka uti wa mgongo ukatike. Unashinda hapo na lala hapo, ukane Ukristo. Kazi ilifanywa na Roma, na Roma itarudia kufanya jambo hilo. Tuendelee mbele. Herbert anatuambia mwaka 1550 hadi 1560 majeshi ya Roman Catholic yaliwachinja wa Protestanti wa Kireno wasiopungua 250,000 kwa njia ya mateso, kuwaning'iniza na kuwachoma moto kwa kipindi hiki cha miaka 10. Mwaka 1553 tena hadi 1558 malkia wa Kikatoliki Queen Mary the First wa England, pia akifahamika kama Mary Muuaji, chini ya nira ya upapa, takriban wanaume na wanawake 200 walichomwa moto hadi kufa, wahanga wakiwa ni maaskofu, wasomi na viongozi wengi wa Kiprotestanti. Wakati huo Protestant ulikuwa umeanza. Watu wakagundua hivi kanisa la Roma hili sio dini ya Yesu, hii iko kupinga Yesu kwa kutumia jina la Yesu. Wakaanza kutoka mwa kina Martin Luther, kina John Wycliffe, kina Wesley, kina Whitefield, kina Jerome, kina Hansi, kina Tyndale. Wakasema hapana, hii sio sawa. Bloody History of Pope Rome. 1572 mauaji ya Saint Bartholomew au Saint Bartholomew's Day Massacre yanajulikana hivyo. Wanajeshi wa Kikatoliki wa Ufaransa walitekeleza mauaji ya Waprotestanti maelfu yaliyoanza Agasti 24, 1527. Wauaji waliwaua Waprotestanti wapatao 10,000 katika siku tatu za mwanzo, na Waprotestanti 8,000 zaidi waliendelea kuuawa kadiri mauaji yalivyoenea katika maeneo ya mashambani. Wakaanzia mjini wakaua katika hiyo siku wanaita Saint Bartholomew's Day Massacre, wakaua Wakristo. Na baada ya hapo kule Roma ilifanyika sherehe isiyo ya kawaida, hiyo wakitumia serikali ya Ufaransa. Hiyo sasa ni wakati wa kuvaa magunia. Wote tunaangalia ni wakati ule wa kuvaa nini? Magunia. Bado mnyama apandaye kutoka kuzimu sasa. Hii ni wakati wa kuvaa magunia, miaka 1260. Mwaka 1618 hadi 1648, miaka 30 hii ya vita. Vita hii ya kidini ilipiganwa na kuchochewa na kikundi cha majesuiti wa kanisa Katoliki na mawakala wake katika jaribio la kuangamiza Waprotestanti wote ndani ya bara la Ulaya. Mwaka 1500 ndipo walianzisha hawa chama hiki cha majesuiti kikiwa kina miaka kadhaa tangu Martin Luther amepigilia ile makosa 95, 95 thesis katika mlango wa chuo kikuu cha Wittenberg. Sasa wakaona kwamba hii kazi itakuwa ngumu kama mambo haya yameendelea kuwa hivi, Uprotestanti sasa utatushinda, kanisa Roma itaanguka. Wakaajiri majesuit ambao walikuja kwa jina zuri tu, Brothers of Jesus, yani ndugu wa Yesu. Hawa ndugu wa Yesu bandia walifanya kazi isiyo ya kawaida na wakafikia mara wakaona wamelemewa, wakaona sasa hapana, lazima ipitishwe utaratibu wa kuwaondoa Waprotestanti wote katika bara la Ulaya. Ikafanywa vita hiyo katika mataifa yote ya Ulaya kwa muda wa miaka 30, Lakini Mungu ni mkubwa, neno lake linaendelea. Waprotestanti ikafikia mahala wakahama kutoka Ulaya, wa Puritan kutoka Uingereza wakahama, akasema hapana. Akina Christopher Columbus walipotoka huko wakasema kuna bara huko Amerika hamuna watu liko, yani ni wewe tu kwenda kujilimiaga na kukaa. Wakasema ni heri tukateseke. Waliokuwa watu wakakimbia kutoka Ulaya, Uingereza pale na Ufaransa, wengi wakakimbia wakaenda. Leo ndio naona wanakaa pale Canada, wale wazungu wanakaa Canada, wale wajukuu wao wamebaki pale, wengine wako Marekani pale. Ni wenyewe ile Marekani imeundwa na wazungu kutoka Ulaya, wanakimbia nini? Mateso Ulaya. Juzi tu, juzi juzi watu wakajihatarisha kuvuka bahari ile ya Atlantic kwa kutumia mashua. Teknolojia leo tulizo nazo za mameli hazikuwepo. Ni kutokana na matendo haya mauaji ya Wakristo ndicho kilichomfanya Papa Francis wa kwanza kwa niaba ya kanisa Katoliki aombe msamaha kwa niaba ya Wakatoliki wote duniani, kwa wote ambao wanahusika katika kusali kwenye imani ya kanisa hili, wote walio huko humo wanabeba mzigo wa dhambi hii. Ufunuo Publishing House UPH hawa katika kitabu chao kiitwacho Tumaini Kuu, naomba ninukuu maneno, kinasema jambo la kuogofya yalikuwa ni yale mauaji ya halaiki ya Saint Bartholomew. Mfalme wa Ufaransa aliombwa kibali na mapadri na maaskofu ili afanye mauaji ya Waprotestanti. Mapadri na maaskofu walienda kwa mfalme wa Ufaransa. Nakumbuka wafalme walikuwa hawawezi kwenda kinyume na maagizo kutoka Roma. Kwa wakamwambia tuandikie kibali, tunataka tuwe Waprotestanti wote katika Ufaransa. Na Waprotestanti wakiwa wamelala kwenye nyumba zao walikokotwa huko na kwenda kuuawa. Mauaji haya ya halaiki ya Saint Bartholomew yalifanyika kwa muda wa siku 7. Yalikuwa yakiendelea mjini Ufaransa muda wa siku 7. Hao ni viongozi wa dini wanauaga watu, na baadaye wakaya credit Saint Bartholomew Day Massacre. Habari za mauaji hayo zilipofika Roma, mapadri walifurahia sana. Kardinali wa Lorraine alimzawadia mtu aliyepeleka ujumbe huo kwa taji 1000. Padri wa kanisa kuu la Saint Angelo alibubujikwa na salamu za furaha aliposikia habari zimeletwa. Kumbuka wakati ule sio simu, ni barua inaandikwa na mtu anapanda kwenye farasi, anapiga farasi wake mwendo kwenda Roma kupeleka huko akiwa amebeba barua. Zilipofika, walipomaliza kusoma wakasema, yani hii ni ya kufurahisha. Wakamzawadia aliyepeleka hizo habari kwa taji 1000. Padri wa Ufaransa alizungumzia siku hiyo kama siku yenye furaha tele na kuridhisha, wakati Baba Mtakatifu yaani Papa alipozipokea habari hizo alikwenda kwa umakini kumshukuru Mungu na Mtakatifu Louis. Mtakatifu Louis yule mfalme wa pale Ufaransa aliyetoa kibali. Sasa utaelewa kwamba ni Mungu gani alikuwa anashukuriwa hapo. Kama Mungu wa mbinguni baba yake na Bwana wetu Yesu Kristo, yeye alituambia vita yetu sio ya damu na nyama. Na akamkataza Petro siku ile alipotaka kutoa jambia lake, akasema wacha kufanya hivyo, wote wanaotumia upanga watakufa kwa huo. Hata wanafunzi wale wengine walipoona Yesu hajapokelewa kule Samaria walisema, Bwana, tuamuru moto ushuke mbinguni kama Elia alivyofanya. Bwana Yesu akasema, wacha, hamjui ni roho wa namna gani mliye naye, huyo wa kuamuru moto, mwana wa Adamu akuja kuangamiza. Kwa msingi wa imani hii ya Ukristo haujajengwa katika mapambano ya kimwili ya kumwaga damu za watu, lakini Mkristo ndiye anauawa. Msingi wote wa Ukristo unauona pale. Stefano anauawa na kina Sauli na jopo kuu la viongozi wa dini.
Kina Yakobo tunaona baadaye wanafuata. Historia imejaa, kitabu hiki kimejaa, wote wa Kristo wameuawa, wote wa Kristo, mpaka kina Timotheo, kina Barnaba, kina Luka walioandika Injili za Luka, wote wameuawa, wote mitume wote, kuanzia Mtakatifu Stefano, Yakobo, Filipo, wote hawa kina Mathayo, kina Yakobo mdogo, kina Matia, kina Andrea, kina Mtakatifu Marko, kina Petro, kina Paulo, kina Yuda, kina Bartholomeo, Thomas, Luka, Simoni, Yohana, kina Barnaba, kina Apollo,
Stefano alitetea ukweli hata kapandwa mawe.
Na Yohana,
Yohana aliutetea ukweli akatupwa Patmo.
Bartolomayo
Bartolomayo mtumishi wa Yesu kafa kwa kuteseka, alichunwa ngozi kama ya mnyama, kweli ya huzunisha.
alichunwa ngozi.
Historia inapojirudia tena ulimwenguni, je, tutasimama kama mashahidi katika zamu yetu?
Je, tutasimama? Historia,
wote historia iko hapo imerekodiwa, wote wameuawa wote.
je, tutasimama?
Ila Papa sasa yeye ameungana imani yake na ile walio na ya wale waliokuwa wakiwaua mitume, yeye iko ndio inaendesha kazi sasa. Baada ya mauaji hayo wakafanya sheria, akaenda kumshukuru huyo Mungu aliyeendesha hayo mauaji. Mamia ya wazee, wanawake wasio na ulinzi na watoto wasio na hatia waliachwa wakiwa wamekufa juu ya matuo yao. Mungu atusaidie sana. Halikuwa jambo geni kukuta kila baada ya hatua nne mizoga iliyokatwa kwa upanga na maiti zikining'inia kwenye miti kila baada ya hatua nne katika hiyo mauaji ya nani, the massacre of Saint Bartholomew pale Ufaransa. Imagine hatua nne, moja, mbili, tatu, mizoga ya wanaume, wanawake, watoto wameingiza, ndio wamekatwakatwa, wako hapo kila baada ya hatua nne, na hali hiyo inawapendeza watu, wanaenda kumshukuru Mungu. Kwa agizo la mfalme, mauaji haya yaliyofanywa na mapadri na maaskofu wa kanisa Katoliki yalisambaa kwenda kwenye miji mingine walikokuwa Waprotestanti. Wazee kwa vijana, akina mama kwa watoto, waliwaua kwa pamoja. Ufunuo Publishing House hao wanaendelea kutuambia na kitabu chao cha Tumaini Kuu. Mwandishi wa kitabu kingine cha Pambano Kuu, mwandishi anatuambia wa Huguenots walimwaga damu zao katika uwanja wa mapambano mengi makali. Waprotestanti walihesabiwa kama waharamia. Zawadi zilitolewa kwa ajili ya kuwaua na walisakwa kama wanyama wa mwitu. Mamlaka ambayo kwa karne nyingi sana ilidumisha utawala wa kidikteta juu ya falme za Ulaya, mataifa ya Ulaya ni Roma. Kwa hiyo kazi hii itaendelea, kazi hii itajirudia. Kuvikwa nguo za magunia mashahidi hao wawili na kukanyaga mji mtakatifu, yaani kanisa, kukanyaga mji mtakatifu kama tulivyoona, hii ilifanyika ndani ya miaka 1260 ambayo tulisema ilianza mwaka 538 AD ikakomea mwaka 1798. Kuna nini kilitokea hapa 1798 mpaka Roma ikaacha kufanya kazi hii? Amani hii unayoiona tulio nayo ya hawa wanaenda makanisani, wanaweka na bendi, wanaimba na kurukaruka, wanajiita Wakristo, ni kwa sababu ya tukio lililotokea hapa. Hii ndiyo turning point ya kaamani kadogo ambako tumepata ndani ya miaka takriban 300, na hii sasa inaenda kuondoka. Tuko mwishoni. Hii inaenda kuisha hii. Hii amani iliyoanzia kwa tukio lililotokea hapa hii. Hii inaenda kuisha hii. Hii inaenda kuisha hii.
Kwa zama hizi zote hizi Biblia ilikuwa imefichwa mbali, ikifanya kazi yake ya kuhubiri kwa shida, mauaji yakifanyika juu ya Wakristo. Waebrania, nami naomba ninukuu maandiko kile yalichosema. Waebrania sura ile ya 11 kuanzia fungu la 36. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu huu haukustahili kuwa nao. Watu hao ambao ulimwengu huu haukustahili kuwa nao, iliwapasa wachukuliwe kama Enoki alivyochukuliwa. Kwa nini Mungu akuleta ukombozi wakati huo? Sikiliza. Akisema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa nini Mungu hakuleta ukombozi wakati ule wa mauaji yote haya? Ni kwa sababu kuna idadi nyingine ya watakaomwamini Yesu kama vile wale walivyokuwa. Katikati ya upinzani wa kufunga historia ya dunia, kuna kundi, kuna watu ambao watajitoa katika madhehebu yote haya yaliyoanguka, yanayopromote haki za mapenzi ya jinsia moja, yanayopromoti ibada ya siku ya kwanza ya juma. Watagundua kwamba wamedanganywa muda mrefu na watabaki katika kweli ya Biblia. Kitabu cha Ufunuo 6 kinasema hivi: na alipoifungua, fungu la 9, na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda wao waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Wakalia watakatifu waliouawa. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Hii sasa ni kitabu cha Ufunuo. Wako watu watauawa vile vile. Mateso haya ndio maana tukasema yatajirudia, yatajirudia. Serikali ndio zitatumika kama ilivyokuwa katika Ulaya. Kufunguliwa kesi, hawakushitaki kwamba tuseme ukweli, hiyo ni kidogo. Ukibahatika hiyo umshukuru Mungu. Kukamatwa kwa siri na kufungwa magerezani. Kwa hiyo tunapofunga kipengele hiki, tuliona kwamba hatutaweza kuielewa Ufunuo 17 kama hatuwezi kuelewa Ufunuo 11. Na Ufunuo 11 tukaona kwamba kuna mamlaka mbili. Mamlaka ya kwanza hii kipengele cha kuvikwa magunia inahusika, ambayo ni Roma. Mamlaka B yenyewe ilipokuja hii iliua mashahidi. Mamlaka ya kwanza ilikuwa inaua hao wanaosujudu, mashahidi hawakuuawa, ila walivika magunia. Lakini mamlaka B ilipokuja hii yenyewe iliua mashahidi. Hii ndiyo siri iliyo katika Ufunuo tuliona. Mungu alisema liandike njozi uwe katika vibao, haitakawia. Kipindi kinacho somo linalofuata tutaangalia hii mamlaka nyingine, kuuawa kwa mashahidi wawili.
Nami naomba nifunge kwa maneno Mhubiri 1:9 nasema, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Hayo tulivyoona yatarudia vile vile. Kwa ukitaka kuona hali itakayojitokeza mbele, tumepewa njia rahisi sana, ni ya kugeuka nyuma katika historia na kuangalia walikotoka wenzetu, yaliyowapata wenzetu. Ukishaona hapo, uelewe kwamba hakuna jipya linalokuja. Mpaka hapo niseme tutaonana katika kipindi kingine, nami nikualike tupige magoti tuombe na wewe. Baba yetu na Mungu wetu mwema uliye mbinguni, tutasema nini sisi wakati huu? Haya yote umefanya wewe, sisi tukiwa vyombo ambavyo umekusudia kutuokoa na kutuonyesha yote wenzetu walikopita, hata ukatuambia tunakokwenda. Tutasema nini zaidi ya kushukuru? Mbele zako yuko msikilizaji huyu ambaye amekuwa akifuatilia unabii huu na mafunuo haya. Wewe unajua moyo wake jinsi ulivyoguswa na kutetemeka kwa ajili ya neno lako. Anapokulilia na kutamani kuokolewa, Bwana, timiza mapenzi yako kwake. Mlinde na hila za yule adui, umpe ujasiri wa kusimama na kufanya maamuzi yaliyo mazito. Wako wengi ambao wametumika katika mamlaka hizi na taasisi hizi kwa ajili ya kujipatia kipato, kwa sababu familia zao masikini, wanalisha wazazi wao, ndugu zao, jamaa zao, wanasomesha ndugu zao na watoto wao. Wameajiriwa na mamlaka hizi katili, hawana namna nyingine, na hata wanaamua kufumba macho na kuwa wakatili ni kwa sababu ya njaa, wakihofu wataishi vipi baada ya kuwa wamejitenga na mamlaka hizi. Bwana uwasaidie. Wapo wengine ambao wamekula viapo vikali, ambao wanahofia kama watajitenga hata baada ya kuwa wameuona ukweli na kuthibitika, wanaogopa kama watauacha utumishi wao. Bwana, viapo walivyokula na kuwapa vitawageukia. Bwana Yesu, waonyeshe walichofanya kina Yusufu Arimathaya, walichofanya kina Mathayo mwana wa Lawi, walioondoka hata bila kurudisha mafaili kwa waajiri wao. Waonyeshe maisha yako wewe ambao ulikuwa yu sawa na Mungu, ukaacha, ukaona hiyo hali ya kuwa sawa na Mungu si ya kushikamana nayo, ulikuja kufa msalabani ili waokoe. Wafundishe kujitoa kama wewe ulivyojitoa. Potelea mbali. Hata kama itakuwa ni katika maumivu, wakumbushe kwamba hakuna dhambi ambayo wewe huwezi kusamehe. Hata kama walifanya dhambi iliyo kubwa, Bwana wewe zote unasamehe mtu akikubali. Waonyeshe mwizi yule wa msalabani, yule wa mkono wako wa kulia, aliyeomba na kulia kwamba umkumbuke, baada ya kuwa amekiri kwamba yuko katika utumishi wa uovu na adhabu inayompata anastahili. Lakini kwa wale ambao wataamua kuwa kama yule wa upande wa kushoto, wakikufuru hata baada ya kuwa wameona ukweli kwamba hii ni nuru yako kutoka juu, Bwana umesema kila mmoja atabeba furushi lake. Tunaomba kwamba ujumbe huu huyo yote aliyepata kuusikia ukamfaidie. Neema yako endelee kuwa na msikilizaji mpaka pale utakapopendezwa wakati mwingine kutukutanisha. Ni katika jina lako Yesu Mwokozi wetu naomba na kushukuru hayo yote. Amina.
Shadows fall as the sun gently sets, we will ever treasure these moments we've kept and live with the hope and long for the day when we see our Savior and we hear him say,